Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Jina langu ni Ahmad Bakari. Kama kawaida, tumepata fursa nyingine, tumeingia mtaani kwa ajili ya kuwapelekea vijana wenzetu swali. Leo tumepata fursa ya kutembelea maeneo ya Kinuni Skuli. Tumekuta vijana wakiwa katika maeneo ya maskani. Maskani hii mimi sitaki kuitaja jina kwa sababu sijui, wao wenyewe wataweza kuiwakilisha maskani yao inaitwa maskani gani, na naamini kuna kiongozi hapa ambaye ndio msimamizi mkuu wa maskani hii. Tutapata kujua maskani inaitwaje, lakini na wao pia kila mmoja atajitaja jina lake, alafu mimi nitauliza swali kama kawaida katika maswali yetu ya kila siku ambako tunakuwa tunawauliza vijana wenzetu hao wa Kiislamu. Kuna zawadi ndani yake, ikitokezea kuna mmoja miongoni mwao amepata. Lakini kabla halijawafikia vijana hawa swali hilo, basi swali hilo linakufikia wewe mtazamaji wangu hapo kupitia comment hapo chini. Niandikie jawabu la swali hili ambalo nitawafikishia vijana hawa. Vijana wako pamoja, asalamu alaykum kwanza. Kama ambavyo kwa tumeanza kutambulisha kipindi chetu ni Kumbuka Tujifunze, tunajifunza kuhusiana na masuala ya dini, lakini tutaulizana maswali kwanza mmoja mmoja tujue jina lake, lakini pia tujue na maskani hii inaitwaje, halafu tutaenda katika ule kusudio letu inshallah. Tuanze hapa kulia, kutokana kwamba si unajua tena mambo ya Kiislamu Islamu eh? Tunaanza kulia tunaenda kushoto eh. Ni nini hizi? Ni nini? Ni sunna sunna.
Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni sunna. Hapa naamini leo huenda nikatoa 100,000 kutokana kwamba watu washaanza kuamsha amsha mapema mapema. Naam, tuanze hapa na jina lako, lakini pia na maskani inaitwaje?
Kwa jina naitwa Muhammad Kidabe na maskani inaitwa Ufukweni.
Ufukweni.
Ne.
Hii maskani kama lishawahi kuikuta sehemu hivi, lakini tuangalie kwanza uwezekano kwa sababu maskani zinasajiliwa hizi.
Kabisa kabisa.
Asante sana bwana. Tuje hapo bosi wangu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abdurahmani Jumali.
Sauti ya Zege. Na wewe?
Naitwa Nasser Zubair Saidi kutoka Ufukweni.
Bosi wangu kule.
Huku naitwa Suleiman Nasr Suleiman.
Anaitwa Suleiman Nasr Suleiman. Tukija hapa kwanza, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Salmu Ibrahimu Mtumwa.
Brown Star from Ufukweni over there.
Huyu ndo mzungu wetu hapa, anaitwa Brown Star from Ufukweni over there. Mimi sijui tafsiri yake, lakini huenda ina maana nzuri kutokana na kile ambacho amekizungumza. Ustazi wetu pale tulipokuja hapa watu walikuwa wanakutangazia wewe Al-Shababi, lakini naamini si jina lako hilo. Kuna jina ambalo umepewa na wazazi wako. Naam, jina lako?
Mimi jina langu naitwa Osborne Muharrami Othman.
Osborne.
Muharrami Osman.
Osborne Muharram Osman. Ah. Ndio maana wakakuita Al-Shababi eh?
Jina langu kidogo limetokana kama na Uarabu, si unajua? Si kidogo watu kutoka kisiwa cha pili, sasa wazee wetu walitokea katika visiwa vya Lamu kwa Uarabuni, sasa ndio maana akanipata jina la Osborne.
Kisiwa cha pili kutoka hapa ukienda wapi? Fumba. Ah, Pemba ni kisiwa cha pili eh?
Pemba ni kisiwa cha pili kutoka hapa.
Na Pemba kuna Waarabu au?
Waarabu wapo, kina mama zetu, babu zetu, ndio tena tumezaliwa sisi, Waarabu tena tuliobakia sisi weusi weusi.
Waarabu wa mwisho mwisho. Asante sana bwana. Huyu ni Mwarabu kutoka kisiwa cha pili, lakini mimi nikihesabu visiwa cha pili kutoka hapa nilipo mimi, huenda nikakuta prison pale ni kisiwa cha pili, lakini anasema ni Pemba. Inawezekana ndio hivyo. Swali letu la leo linasema kwamba ututajie jina kamili la Abu Jehel. Hili ndio swali la leo. Abu Jehel huyu ni miongoni mwa wale watu sita ambao walimfanyia istizai sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimfanyia kejeli, walimfanyia vitimbi vingi Abu Jehel. Sasa huyu Abu Jehel ana jina lake kamili alilopewa na wazazi wake. Hili ndio swali ambalo nalitaka leo vijana wenzangu waliokuwepo hapa karibu yangu wanipatie jawabu, lakini pia unayo nafasi kupitia comment, mtazamaji wangu, timu Riyadh, timu Zayat, timu Muhammad na Konzima Riyadh TV pale, nijibuni kupitia comment jina kamili la Abu Jehel. Tunaanza kama kawaida huku huku eh? Tuanze na sauti ya Zege. Sauti ya Zege na kupendekeza sauti ya Zege.
Anza na huko, anza na huko. Anza na huko, wa mwisho anza na.
Wanaanza kutupiana mipira hawa. Shehe, umevaa kanzu hapa, tuanze kabisa. Isije ikawa pesa ndo unataka kuanza nayo wewe. Bismillahirrahmanirrahim. Unajua ni jina. Ni jina kama lilivyo jina jingine. Kwa hiyo unaweza ukalitaja likawa ndo hilo, alafu wengine wakaanza kukopia, ikaja ikawa manake wewe ndo kingi kwenye swali hili.
Sasa lakini huko ubala wa kulia itabidi tuanze huko katika dini ndio inavyozungumza wao. Wala kulia.
Nalitia clean kidogo. Yeah.
Bosi wangu bado.
Tujibu. Tusogee kwenye mic.
Abu Jehel jina lake anaitwa Abrahmani.
Rejea.
Abrahman au Abrahim, kama hivyo yani, kama itakuwa sikosei.
Yeye anasema jina lake anaitwa Abrahman au Abrahim, jina la Abu Jehil. Mimi sitaki niseme ndilo wala silo, ili wengine wasije wakakopia. Lihifadhi jina la jibu lako lilotoa. Sasa tunaenda hapa shehe wangu, naam.
Jina limenitoka kwanza, nalifikiria kidogo.
Analifikiria.
Mimi nalifikiria kidogo.
Mzee sauti ya zege bado?
Nalifikiria jina.
Tuje hapa shehe wangu.
Naam. Kiongozi wangu huyo Shenani vinikumbushe kwanza huyo hilo swali.
Abu Jehil, jina lake kamili alilopewa na wazee wake anaitwa nani?
Huyo anaitwa Abdurrahim.
Abdurrahim.
Abdurrahim. Ya kama hivyo.
Abdurrahim tu.
Abdurrahim tu. Naweza kuongezeka mbele lakini tuanze na hilo.
Mzee jina lako nimelisahau, sijui ni Osborne. Osborne. Majina ya Kiingereza haya. Osborne. Naam, tupe jawabu Osborne.
Na hilo jina lake ni Abu Bakari Muhammad. Abu Bakar Muhammad.
Abubakar Muhammad au Abubakar Muhammad.
Muhammad, Abubakar Muhammad.
Mzee anasema jina lake ni Abubakar Muhammad. Abu Jehil jina lake halisi alilopewa na wazazi wake ni hilo. Kwa upande huu jamani, mimi nataka nisogee pale kwa masahibu zangu wawili kule kwa sababu wananitanita.
Wewe unaweza kusogea.
Mzee kamera tuje huku. Kwa washikaji wakubwa hawa ndo wenyewe amesema hapa sisi lazima tuondoke na pesa leo hapa.
Lazima turambe hapa.
Lazima turambe dume.
Lazima turambe.
Tuanze na wewe kwanza na jina lako kwa sababu kule watu wamejitambulisha vizuri. Tuanze wewe, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daudi Haji, kwa mtaani naitwa Badi 6 au Jeshi.
Badi 6 au Jeshi.
Ya
Maskani inaitwaje hii?
Ufukweni.
Ufukweni. Hamjakopia jina hili?
Hatujawahi kukopi.
Swali umelisikia?
Swali nimelisikia.
Naam, tupe jawabu inshallah.
Mimi niko pamoja na ndugu yangu hapa kulia kwangu Ustadh Alshababi aliondoka, Abubakar.
Abubakar ndo jina halisi la Abu Jehil.
Naam.
Mzee, mzeya. Nasikia mzee wa kuchana wewe masuala ya nashid nashid.
Mimi sana bwana napiga piga sana nashidi.
Ne?
Napiga sana nashidi, mkali sana kwenye nashidi.
Mwishoni utanichania japo kidogo, au sio?
Nitakupatia usijali.
Inshallah tuanze na jina.
Okay, kwa jina naitwa Msauzi Hussein Ali.
Msauzi.
Msauzi kama Msauzi.
Naam, tupe jawabu Msauzi.
Hilo huyo jamaa anaitwa Abdurrahmani.
Abu Jehil anaitwa Abdurrahman.
Ndio jina lake kamili hilo, Abdurrahmani.
Uhakika.
Uhakika sasa sibahatishi.
Wazee nakuja huko juu eh? Kule wazee kule. Mzee tuze tu. Huku kulikuwa kuna maswahibu zangu sijafikia huku. Huyu, huyu na huyu. Tuanze na jina kwanza eh? Tuanze na jina inshallah, halafu tutaingia katika kipengele chetu. Tuanze kwa wewe hapo bosi wangu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mohamed Yusuf Mwadini.
Mohamed, swali umelisikia?
Swali unaweza kulirejea, nahisi kama limetoka kidogo.
Swali nasema tutajie jina kamili la Abu Jehil. Jina lake kamili alilopewa na wazee wake anaitwa nani?
Abu Jehil anaitwa Abdullahi bin Nu'man.
Anaitwa nani?
Abdullahi bin Nu'man.
Jamaa kakimbia yule, anaitwa Abdullahi
bin Nu'man.
Abdullahi bin Nu'man. Jamaa ndo anasema hivyo yeye. Bosi wangu hapo umelisikia swali?
Swali nimelisikia. Kwa jina anaitwa Omar Talib Naso aka Kola.
Kola.
Yes.
Kola manake nini kwa Kiswahili?
Kola ni vinywaji hivyo.
Vinywaji.
Vya
Kwa washikaji wanakunywa sana wewe.
Wanapenda tu kuniita hivyo.
Okay, twende kwenye jawabu.
Jawabu, jina kamili la Abu Jahli anaitwa Abubakar bin Suhaif.
Abubakar bin Suhaif. Kuna majina mazuri hapa. Asante sana bwana.
Asante.
Kuna jamaa nilimwona kangia hapa alafu kachomoka, sijui yuko wapi yule. Njoo mzee, zamu yako njoo. Ah bwana. Hapa mwenye baskeli huyo. Karudi. Anaenda kuchukua jawabu eh? Ah.
Jamaa huyo alipigiwa simu huyo. Tuanze na jina lako kwanza.
Kwa majina anaitwa Ali Haji Adibu, natokea Ufukweni hapa.
Ufukweni. Swali ulisikia?
Niulize tena tafadhali, mimi sijalisikia saa.
Tutajie jina kamili la Abu Jehel. Jina lake alilopewa na wazee wake anaitwa nani?
Jina kamili la Abu Jeheli. Mimi kwa ninavyojua mimi sasa naona jibu ndio hilo hilo, Abu Jeheli, baba ujinga ndio hilo hilo.
Ndio ile ile Abu Jehel. Baba ujinga.
Ndio hilo hilo.
Jamaa kanipa kidogo na ziada, ni Abu Jehel baba ujinga. Kiswahili chake hicho au vipi?
Ehe.
Asante sana.
Uhakika.
Tunarejea eh? Wewe tu. Haya. Alshababi karudi, Alshababi karudi.
Narekebisha kosa. Alshababi nimerudi. Narekebisha kosa.
Naam.
Jina la Abu Jehel ni Omar bin Jahshi.
Omar bin Jahshi.
Bin Jahshi.
Kuna mwingine anataka kurekebisha kosa lake?
Ane.
Kila mmoja jamani, sika hifadhi jina lake lile alotoa. Mzee, vipi unataka kurekebisha tena?
Na mimi nataka kurekebisha kauli.
Unataka kurekebisha? Msauzi huyu jamani.
Sauzi kama msozi anataka abahatishe tena.
Naam.
Huyu jina lake anaitwa Amri bin Hisham.
Amri
Bin Hisham.
bin Hisham.
Kitu kama hicho nice.
Amri bin Hisham. Uhakika.
Uhakika.
Tumefikia hapo jamani? Au yuko mwingine anataka kujibu jingine, jibu jingine? Hapa ni maeneo ya Kinuni na jamaa ananigonga gonga, lakini muda umepita na nipo katika harakati za kufunga, nitamsikiliza lakini inshallah. Naam.
Amri Nishai. Anaitwa Abdul bin Amri Nishai, Abdul bin Rishai
Anaitwa Abdu.
bin Abdul Mirshai, Abdul Mirshai. Aha, kama hiyo.
Kama ambavyo kuwa amelitoa jawabu, mimi kulirejea. Jamaa nitakurekebisha tena hapa, jamaa wana lakini hawa wananipeleka nimkumbuke ile timu riadhi fulani kwa kuedit jawabu huyo. Ndo hawa. Tuwezetu mzee.
Hamna basi.
Basi
Alikuwa kapokea simu.
Nilikuwa nimepigiwa simu tu.
Kagoma jamaa, baada ya kumwambia kuna timu riadhi moja kwa kuedit jawabu yuko vizuri. Sijui kama dada yake huyu au shemeji yake, sina hakika sana. Zayati vipi? I'm so sorry media. Mtazamaji wa Riyadh TV, kama ambavyo umewahi kusikia majawabu kutoka hapa maeneo ya Kinuni katika maskani ya Ufukweni. Tulikuwa na swali ambalo lilikuwa linasema kwamba ututajie jina kamili la Abu Jehel. Hili ndio lilikuwa swali letu la leo, tulipeleka mtaani, alhamdulillah. Vijana wameweza kujibu kadri walivyoweza na kadri walivyofahamu lile swali. Lakini jibu sahihi la swali lile ya nani Abu Jehel jina lake halisi anaitwa Amru bin Hisham, Amru bin Hisham al-Mughira. Amru bin Hisham al-Mughira. Hili ndio jina halisi na halali alilopewa na wazee wake Abu Jehel. Huyu ni mmoja miongoni mwa watu pasua kichwa sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo ambao walijaribu kujibu lakini hawakupata usahihi wake, na mimi kwa vile walijaribu nitawazawadia japo kiduchu ya ile zawadi. Sitawapa zawadi kamili kwa sababu hawakulipatia. Sheria za riadhi, ulipatie jawabu sahihi kama ambavyo linatakiwa lipatikane, ndivyo ambavyo unatakiwa wewe upatiwe zawadi. Mimi niseme kwamba hadi kufikia hapa sina la ziada, lakini nikuache na kiporo. Hemu tutajie mama yake Abu Jehel. Wewe hapo mtazamaji wangu, hichi ni kiporo, tutajie basi mama yake Abu Jehel. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.